Akizungumza katika mahafali ya skuli ya sekondari ya Faraja, Mheshimiwa Rashid amesisitiza haja ya kuendeleza vipaji kwa wanafunzi hasa katika michezo na sanaa, sambamba na kuiomba Wizara ya Elimu kutoa motisha kwa walimu kutokana na juhudi zao za kuwapatia elimu bora wanafunzi.
Hii michezo, utamaduni uweko shuleni. Hawa watoto wapewe nafasi kufanya utamaduni, kufanya michezo, ili wakuze akili zao, wakuze zile fikra zao, wakuze na masomo. Ahakikishe walimu waliokuwepo wanapotaka kwenda mafunzo yao awape mafunzo, ili wahakikishe wanarudi hapa kuja kuyafanya haya.
Naibu Katibu Mkuu Mipango na Uendeshaji, Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali, Ndugu Abdalla Mzee amesema lengo la Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ni kutoa elimu katika mazingira bora na tayari inaendelea na hatua za kujenga skuli za ghorofa ili kuondoa msongamano wa wanafunzi.
Sasa nataka niwaambie, serikali ya Mapinduzi ya awamu ya 7 katika kipindi hiki tunajenga skuli nyingine 12 za ghorofa.
Naye mwalimu mkuu wa skuli ya Faraja ndugu Ameir Hamir Bakari ameitaka Wizara ya Elimu kuwaingizia fedha ambazo zitawasaidia katika masuala ya uendeshaji na maendeleo ya skuli hiyo.
Tatizo mpaka leo hii serikali haijaingiza chochote katika shule zetu hizi, kwa hiyo uendeshaji kwa kweli umekuwa mgumu.
Akisoma risala ya wahitimu wa kidato cha sita, mwanafunzi Nasra Ali Suleiman amesema licha ya mafanikio aliyoyapata, lakini wanakabiliwa na changamoto za ukosefu wa kompyuta, uharibifu wa mazingira kwa uchimbaji wa mchanga na kutupwa taka pamoja na ukosefu wa maji ya uhakika.
Skuli inakabiliwa na uchafuzi wa mazingira unaofanywa na watu wanaoizunguka skuli hii kwa kutupa taka ovyo, taka za kila aina kutupa mbele ya jengo, kitu ambacho kinahatarisha afya za wanafunzi na walimu wa skuli hizi.
Nikiripoti kutoka katika skuli ya Faraja, mimi Mgeni Ali wa ZBC.